Yake. Ametoka mwanafunzi katika utafutaji wa ilmu katika safari zake, akashikwa na njaa, na wakati ndio ameshikwa na njaa akaona kuna mazraa, kuna shamba ambalo lina mmea wa matufaha na matunda yamemea na vile vile mengine yameanguka nje ya shamba. Akaona kwamba aende ale moja katika matufaha hayo ili apunguze njaa. Na naam, alipoanza kula na kufika nusu ya tufaha, uchaMungu ukaamka katika nafsi yake na moyo wake na kusema, du, nimekula tufaha ambalo sio langu na hili na bila kuomba idhini au ruhusa kwa mwenye shamba. Allah subhanahu wa ta'ala ataniuliza siku ya Kiyama, kwa nini umekula tufaha bila kuomba ruhusa kwa mwenye tufaha au kwenye mazraa. Akaona kwamba aende kubisha hodi katika mlango wa shamba hili na kuomba ruhusa mwenye shamba. Naam, alipogonga mlango ule, ndugu zangu Waislamu, mwenye shamba akatoka pale akamwambia, nakuomba samahani ya kwamba mimi nimekula tufaha bila kuomba ruhusa. Yule mwenye shamba akasema, sikusamehe duniani kesho akhira ila kwa sharti. Akamwambia, sharti gani? Nipo tayari kufanya chochote ili unisamehe. Asema, sharti langu ni kumuoa binti wangu. Akasema, du, ni mtihani. Akafurahi taban, mwanzoni kafurahi kwamba kumbe nitapata kuoa. Sema, lakini binti yangu mwenye mazraa, mwenye shamba anasema binti wangu ni kipofu, kiziwi, tena ni kilema. Asema, kumbe mtihani upo hapa. Basi siku ya kwenda kumuona huyo binti, ndugu za Uislamu, alikuwa anakwenda kama vile anakwenda matangani au kilio, kwa sababu anajua aenda kuoa kiziwi, kipofu na kilema. Lakini subhanallah, ndugu za Uislamu, alikwenda kuonesha yule binti, akakuta kwamba ni binti ambaye ni malaika kwa uzuri wake, kwa sababu akauliza, mbona umeniambia ni kipofu na kiziwi na kumbe ni mzuri namna hiyo? Akasema naam, ni kipofu haoni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kuyaona, ni kilema haendi popote pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, na ni kiziwi hasikii chochote ambacho ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha. Akaona kwamba ulikuwa ni mtego tu kwa mzazi ili amzawadie huyu baba. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka alikuwa anatafuta kijana mwenye khulqa, na Mtume amesema idha atakum man tardhauna dina wa khuluqa fazawijuhu, pindipo atapokujeni amtaridhia dini yake na khulqa zake, tabia zake, basi muozeni. Na amempata huyu ambaye amekuja mpaka nyumbani. Kwa hivyo uchaMungu, ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, wattaqun nara walau shiqqi tamra, ogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala angalau hata kwa kipande cha tende. Na huyu amefanya kazi, ndugu zangu Waislamu, zawadi yake hapa duniani kwamba mke free, mke ambaye ni mzuri kama malaika alivyosema, na Allah subhanahu wa ta'ala atamzawadia nini huko akhera kwa uchaMungu.